Lakini 25 inasema hivi, 9:25, tazama siku zinakuja, sema Bwana, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali ya kutokutahiriwa, Misri na Yuda na Edomu na wana wa Amoni na Moabu na wote wenye kunyoa denge wakao nyikani, maana mataifa hayo yote hawana Bwana, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa mioyo yao. Mungu anatafuta watu ambao watasimama katika kizazi. Lakini ukirudi kwenye 9 kuanzia mstari wa 17 nasema hivi, Yeremia 9:17 nasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkawatume kuwaita wanawake wenye ustadi ili waweze kuomboleza, ili macho yachuruzike machozi na kope zao zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi ulivyotekwa na kufadhaishwa sana, kwa sababu tumeiacha nchi na kuwa wametuangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yalipokee neno la Bwana. Masikio yalipokee neno la Bwana. Haleluya! Kumbe kuna uwezekano masikio yakakataa kulipokea, yakasikia lakini yasipokee. Nasema maneno haya kuwafundisha binti zenu kuomboleza. Mauti imepanda madirishani, imeingia nyumbani mwetu. Nisikilize, huu ni unabii Yeremia anatoa kwamba kuna mazingira yatakuja, mauti au kanisa kupoa kutatokea ndani ya kanisa, kwamba wana wa Israeli ni taifa tendo ambalo Mungu alikusudia watembee kwa kutunza upako wa Bwana, lakini kuna wakati walipoteza upako wa Bwana, wakatembea na mauti ikatawala katika nyumba yao. Ili waweze kuiondoa mauti, walitakiwa wafanye neno moja tu, waite watu wenye kuomboleza, waite wanawake wenye kulia, ambao watalia kwa uchungu, machozi yachuruzike, ili waweze kurejesha uzao ulioharibika. Ni wakati wa kanisa kuomboleza. Watu wanauana, watu wanafanya ushoga, watu wanahalalisha ndoa za jinsia moja. Ni wakati wa kanisa kuomboleza, mpaka makanisani uchafu unafanyika. Ni wakati wa kanisa kuomboleza, maana kanisani tayari shetani ameingia, mauti imekwisha kuingia kanisani. Ni nani atakayeondoa? Uko moto wa Bwana, uko moto wa Roho Mtakatifu, uko moto wa Roho Mtakatifu ndio wenye uwezo wa kuondoa mauti peke yake. Dini na dhehebu zimejitahidi, lakini walipouacha moto waliweza kubaki kawa. Lakini jambo jingine nataka niseme, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Moto nini? Moto ni neno la Bwana, lakini ni nini tena? Moto ni pumzi. Sema pumzi ya uhai wa kiroho wa Mkristo. Sema moto ni pumzi ya uhai wa Kristo. Haleluya. Kwa tunaposema moto, mtu yeyote asiye na moto manake hana uhai. Kwa nabii Yeremia anasema mauti imeingia. Anaongea na watu wa Israeli ambao walikuwa ni kanisa. Nisikilize, unajua tukiwa tunaangalia wana wa Israeli tunaona kama wao walikuwa watenda dhambi sana kuliko sisi. Nataka nikwambie wao walikuwa wanatenda mema kuliko sisi. Nakwambia wao walitenda mema kuliko sisi. Kwa nini? Nitakwambia kwa sababu zifuatazo. Walipokuwa wanapitia kwenye mazingira magumu, walikuwa wakikumbuka wamekosea, wakimwita Bwana anaonekana. Lakini kanisa la leo hata likikumbuka limeanguka wapi, linatubu na kuomba, lakini bado Bwana anaonekana. Maana sisi tuko mbali zaidi kuliko wana wa Israeli waliotembea naye Mungu kwenye kikapu kilikuwa kinabebwa agano hivi, anabeba mtu mmoja, lile gombo anabeba kuhani, wengine hawalioni, limefichwa. Wanatembea nalo Musa, liko kwenye sanduku la agano, hamna mtu kuligusa. Lile neno la Bwana na sheria, zile amri kumi na maneno mengine yalikuwa yamefichwa, hawezi kuyagusa. Lakini agano jipya, neno la Bwana liko kila mahali.
Na mtu mmoja. Lakini leo Bwana anajifunua kwa kila mtu, lakini bado Bwana anapojifunua watu hawaelewi. Sema kwa jina la Yesu, ninafufuka kutoka katika wafu, niwe hai katika Bwana Yesu, katika Bwana Yesu. Naomba nimalizie andiko hili moja, jiandae kuweza kuomba. Naomba mtumishi wa Bwana ataniandalia wimbo niguse. Waefeso sura ya 3. Haleluya. Nataka tusome kitu fulani hapa ambacho kitatupa mwelekeo mzuri wa kiroho. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 23, 21, samahani, 21. Nitasoma tu kwa neema ya Bwana mistari michache. Nitasoma sura nzima, lakini mimi nitasoma mistari michache. Nisikilize. Biblia inasema maneno haya, kitabu cha Efeso 3, nitaanzia tu ule mstari wake wa 8. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Kuna uweza wa Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika. Kumbe hata wana wa Israeli walitembea tangu zamani, lakini kuna kitu walikuwa wakijua. Kulikuwa na ufunuo wa Yesu Kristo hawaujui. Walitembea kwa wingu kama kivuli, sisi tunatembea na Yesu kama moto. Wao walikuwa wanatazama nguzo ya moto angani, wakiongozwa na hiyo ikiama mashariki wanaenda nao, lakini sisi Roho Bwana hatembei na sisi kama wingu, amechagua kukaa ndani yetu, anatuongoza kila hatua. Kumbe hiyo ndio siri iliyostirika. Wao walitembea kimwili, sisi tunatembea kiroho. Sema amen. Kuna watu hawajanielewa, sema amen. Kwa hiyo Paulo anasema mimi nimetumwa kuangaza watu kupitia neno la Kristo waweze kujua siri ambayo ipo katika Kristo na utajiri na uweza. Lakini mstari wa 10 inasema maneno haya: ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kumbe kuna kitu natakiwa kijulikane, kuna jambo lazima lijulikane ya kwamba ndani ya Kristo kuna mamlaka tunapewa watu wa Mungu. Tunapotembea na moto, tunapopokea moto, kuna mamlaka tunapokea kutoka kwa Kristo ambayo katika ulimwengu wa roho tunajulikana sisi tuna moto. Kristo aliye na moto katika ulimwengu wa roho anajulikana na moto, hata wachawi hawezi kumsogelea kwa sababu ya moto wa Roho Mtakatifu ndani yake. Sema amen. Lakini Biblia inaendelea kusema maneno ya mstari wa 11, nasema hivi: kwa kadri ya kusudi la milele aliyokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu, katika yote tunao ujasiri na uwezo. Naomba hebu nibadilishie maiki kama nasumbua. Na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya ziki zangu kwa ajili yenu zilizo na utukufu kwenu. Tunaona Paulo anaonyesha ya kwamba kuna ziki anazozipitia kwa sababu ya utume aliyopewa. Kama mwanzo tulipoanza, Yesu amemwaga moto, ameleta mafarakano, kaleta ziki, ana kikombe cha ubatizo alichokipitia cha ziki. Hata Paulo vile vile. Sikize, sisi sio bora kuliko Paulo. Kama Paulo alipitia kwenye moto huu wa kutengenezwa akamilishwe, wewe ni nani na mimi ni nani tusipite? Kama Kristo alipita kwenye njia nyembamba ya moto ambayo imesonga sana huku na huku miiba, lakini akakubali achomwe na miiba, lakini ng'ambo majeraha yake yakaponywa. Yesu nisikize, Yesu alipokufa alizikwa na majeraha. Wangapi wanaamini hivyo? Kwa sababu ya kupona pale msalabani. Lakini Yesu alipofufuka, ule mwili wake majeraha yalikuwa ni ya kiroho. Ndio maana alipotokea wanafunzi wakataka wasiamini, wakataka kumgusa, kwa sababu alifufuka na mwili wa utukufu. Maana utukufu ule utukufu wa moto uliokuwa ndani yake aliozikwa nao, akafufuka nao. Huo utukufu wa moto ndio ambao walio watakatifu wenye moto huu atakapokuja nao watafanana na moto huo, ndio watanasa kuweza kunyakuliwa. Bila moto huwezi kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siongelee habari za dini ya mtu, siongelee dhehebu, naongelea maisha ya uzima. Maana tangu mwanzo tumefundishwa uongo, lakini ni saa ya kurudisha kanisa.
Leo watu wanasali kanisa, wanawake wamevaa suruali kabisa vizuri. Huo ni moto wa kipepo. Na wanasema nashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Nisikilize, utashuhudiwa na Roho Mtakatifu, mbingu utaingia. Kwa nini umelikataa neno linalokushepu, linalokuchoma? Na unaposikia sauti hii popote, kama unavaa suruali, kachome na uweze kumrudia Bwana. Kama unataka kutengenezwa na neno, hili ndio neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia ya uzima hii, ni njia ya uzima hii. Hatutaki kuwa na followers, tunataka kuwa na wafuasi wa Yesu Kristo, wanafunzi wanaoshika neno la Bwana. Maana Yesu hakututuma tufanye wafuasi, alitutuma tufanye wanafunzi. Wanafunzi ni wale wanaojifunza neno, wale wanaolishika neno, ambao wanapojaribiwa wanaishi katika neno. Hao ndio wanafunzi wa Yesu ambao hawaliachi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lishike neno. Usisikilize maneno ya wengine, lishikeni neno. Watu wa Mungu, lishikeni neno. Mama uliyeko hapa, lishike neno la Bwana. Kijana, lishike neno. Watumishi, tulishike neno. Yesu anarudi muda wowote. Usikubali kuzimisha moto wa Roho Mtakatifu. Moto ni nini? Ni muhuri usiofutika wa milele utakao kutambulisha mbele za Mungu. Haleluya. Naomba niishie hapo kwenye hilo tu. Unapopokea moto, nisikilize, kama uamini, kafanye majaribio. Kaweke mkono wako kwenye moto leo, uone kovu lake kama litaisha, utazikwa ukiwa nao. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu linakutia alama. Kwa hiyo katika ulimwengu leo unapopokea moto, moto wa Bwana unakutia alama ya kudumu ambayo inakutambulisha mbele za Mungu ya kwamba wewe umepokea moto, umetiwa muhuri wa Bwana ambao ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimekumbuka jambo moja. Kuna mihuri ya moto hata huku duniani. Haleluya. Wangapi washaenda ofisi kwamba kuna mihuri ya moto? Haleluya. Nadhani baadhi wanaweza kuelewa. Lakini kuna mihuri ya moto. Unagongwa huo muhuri na hauwezi kuwa forged. Hauwezi ukabadilishwa. Bwana akutie muhuri wa moto ambao shetani akikuona aweze kujua wewe ni mwana wa Mungu. Bwana akutie muhuri wa moto, ujapopita katika majaribu, moto uweze kuteketeza. Haleluya. Mstari wa 14:3 wa Efeso namalizia. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake baba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanya imara kwa nguvu kwa kazi yake Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. Roho Mtakatifu ashughulike na utu wa ndani. Roho Mtakatifu ashughulike na utu wa ndani.
Kristo akae kwa wingi mioyoni mwenu. Haleluya.
Kristo akae mioyoni mwenu. Naomba unisaidie vizuri. Kristo akae kwa wingi mioyoni mwenu, ili mpate kufahamu watakatifu wote jinsi vya upana, urefu, kimo na kina, na kujua upendo wa Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukipokea moto unatimilishwa katika utimilifu wote, sio nusu, sio nusu. Kuni ikishika moto bila kuizimisha itateketea yote. Kwa hiyo usikubali kuokoka nusu, usikubali.